Kikosi chetu kimetinga kwenye hatua ya fainali kwenye michezo ya Ngao ya Jamii mara baada ya kupata ushindi wa penalti 4-2 baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu. Dakika 90 mchezo ulimalizika bila mabao, lakini katika mchezo huo kuna wachezaji ambao walifanya vizuri kulingana na kile ambacho kilitokea kwenye mikwaju hiyo ya penalti. Unaweza ukasema wachezaji watano wote waliopiga hiyo mikwaju ya penalti walifanya vizuri, lakini stori nzuri au kitu kizuri zaidi cha kuvutia ni mkwaju mmoja ambao amecheza golikipa wetu Ally Salim na ule ambao ulipaa, lakini pia Moses General Phiri ambaye pia alienda kupiga penalti ya ushindi. Hautaacha pia kuwapongeza wachezaji wengine ambao walipiga hiyo mikwaju mitano ya penalti. Lakini hapa pembeni yangu nipo na golikipa Ally Salim ambaye yeye ndo alianzisha safari hiyo ya mikwaju ya penalti vizuri mara baada ya kucheza mkwaju wa kwanza wa penalti, mkwaju ambao ulipigwa na mchezaji wa Singida United Azizi Andambwile. Tumsikie Ally Salim nini atazungumza, nini ambacho atasema mara baada ya mchezo wa jana kupigwa pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika jiji hili la Tanga. Ali, mambo?
Poa poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona sauti iko chini?
Amna, ndo sauti yangu siku zote iko hivi.
Sehemu zingine ukiongea sauti inapaa. Mimi nikiwa jukwani kuna kusikia uwanjani kada, nenda pale ruka heda.
Sasa hizo sehemu nyingine lazima sauti itoke ili watu wakusikie.
Bwana, story kubwa kwanza kabla ya kufika kwenye mchezo wa jana, mara ya mwisho unakuwepo langoni na mechi ikifika kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ilikuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika kule Morocco. Na bahati mbaya hatukufanya vizuri. Hebu tupe experience kwa sababu tangu mimi nakufahamu ile ni mara ya tatu unakutana na timu kwenye mikwaju ya penalty ukiwa kwenye timu ya senior team. Ulikuwa kwenye Mapinduzi Zanzibar, ulicheza penalty ile dhidi kule Morocco, lakini pia na mchezo wa jana. Hebu tuanzie pale. Ni kitu gani ambacho pengine kilitokea labda ukashindwa kucheza hata mkwaju mmoja penalty?
Na kitu ambacho kimetokea kule, kwanza mimi nadhani yote ilikuwa ni mipango ya Mungu tu, ni mipango ya Mungu sababu kila mtu akicheza mechi akifika hatua ile pale anataka afanye vizuri zaidi ili kuifanikisha timu yake iweze kusonga mbele. Kwa hiyo baada ya kushindikana vile, basi tulishukuru Mungu na kujua kama ni mipango ya Mungu tu mwenyewe. Kwa hiyo na hiki kilichotokea jana pia Mungu amepanga, hatimaye nimefanikiwa kwa penalti moja na tumesonga mbele.
Sawa, tuanzie sasa kutoka pale mkuja paka kwenye mchezo wa jana. Hapa katikati ulikuwa na session za kufanyia kazi kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi mikwaju hiyo ya penalty, au ulichukua muda kujifunza, kuendelea kusoma watu wanapigaje penalty, au ilikuwaje mpaka jana kuweza kucheza ule mkwaju mmoja penalty na mwingine kupaa?
Kuanzia pale, sababu maneno mengi sana yaliongelewa na kipa kunyaka penalti siku zote, sio kwamba yani kwamba inatokeaga tu mara kwa mara, lakini pia kutokana na jinsi unavyojifunza na maelekezo kutoka kwa kocha wako uliokuwa naye, unaweza kufanikiwa kufanya hivyo. Na mimi nilipewa maelekezo kutoka kwa kocha na niliweza kufanya hivyo, hatimaye Mungu kajalia nimefanikisha hilo.
Miaka pengine mingi iliyopita nyuma, Simba huwa na bahati ya kuwa na magolikipa ambao wanacheza mikwaju ya penalty. Kwa mfano mimi naweza nikamtaja Juma Kaseja, Aishi Manula, lakini pia hata wewe mimi nishakushuhudia ukicheza penalty kule Zanzibar, nimekushuhudia pia kuna uwanja wa mazoezi na nimekushuhudia jana. Sasa hivi upo na Manula kwenye timu moja. Kuna nyakati huwa anakuelekeza au kuna nyakati huwa mnafanya mazoezi kwenye hilo eneo la mikwaju ya penalty?
Siku zote mimi naishi kwenye uwanja wa mazoezi huwa tunaweka ushindani. Mimi na tunachukua mipira, tunamuomba kocha makipa, labda tumeshafanya mazoezi, kwa hiyo tunapumzika, tunachukua mpira tunaenda kupiga penalti tatu tatu, mtu ukifungwa nini ndio ile kuna kuzodoana hivi na hivi. Kwa hiyo tuna ushindani yani wa kufanya hivyo. Siku zote tukiwa kwenye mazoezi huwa tunafanya hivyo kwa makipa wote, yani huwa tunafanya hivyo. Hata alipokuwepo Beno tulikuwa pia tunafanya hivyo, mmoja anakuwa refa, wengine tunapiga penalti.
Sawa, tuanzie sasa kwenye mechi ya jana. Kabla ya mikwaju ya penalty, goalkeeper, kocha ama goalkeeper Kaneda alikuita, lakini pia ilionekana anazungumza na wewe na kuna vitu kama alikuwa anakuonyesha hivi, lakini baadaye pia kocha mkuu Robertinho alikuita kama anazungumza na wewe Then wote wakakukumbatia ukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Kila mmoja alikwambia nini na alizungumza nini?
Kocha makipa alikuwa ananipa njia tu, njia za jinsi ya kwenda kufanya pale, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, ambayo ni siri yetu mimi na kocha, kwa hiyo siwezi kuisema hapa. Lakini kwa kifupi alinipa maelekezo na kunipa moyo, akaniambia nenda, unaweza kufanya kitu. Hatimaye nimeenda nikafanya hivyo. Na hata kwa kocha mkuu pia Robertinho ilikuwa ni hivyo hivyo tu, akasema jiamini, muamini Mungu, mimi mwenyewe nakuamini siku zote. Kwa hiyo nenda kafanye kazi. Na nimeenda, hatimaye kimetokea cha kutokea.
Tuje sasa kwenye mikwaju ya penalty. Ulikuwa na pressure ya namna gani ukikumbuka kile ambacho kimetokea Morocco, lakini hatua ambayo timu ipo inahitaji kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana hatua ya finali? Kwako kama wewe, na ukiangalia mashabiki wengi wa Simba ambao wamejitokeza pale jana.
Kwa kweli mimi nilikuwa sina pressure yoyote. Nilikuwa sina pressure yoyote kwa sababu kutokana na maandalizi niliyopata na kutokana na wachezaji tuliokuwa tunacheza nao, yani timu tuliokuwa tunacheza nayo, nilikuwa sina pressure yoyote ya mikwaju ya penalty kusema kweli. Ulipofika muda ule mimi mwenyewe niliamini kwamba tumeshashinda hii mechi. Nilijipa hiyo imani na hatimaye tumefanikiwa kushinda.
Kwa nini? Kwa nini ulijipa imani hiyo kwamba tushashinda mechi?
Kwa sababu yani baadhi ya wachezaji wengi wanawajua, sio kuwajua na nilio, lakini najua kwa kufuatilia jinsi upigaji wao wa penalty ulivyo. Kwa hiyo even haikuwa ngumu sana kwangu, yani haikuwa ngumu kabisa.
Sawa, tuje kwenye mikwaju yenyewe ile mitano ya penalty. Siri yako kubwa ilikuwa nini? Kwa sababu tunaambiwa magolikipa kuna nyakati huwa wanaotea tu, wanaruka, lakini kuna wengine huwa wanafuata mipira, kuna wengine wana timing zao. Siri yako kubwa ilikuwa ni mpaka kwenda kucheza ule mkwaju wa kwanza wa penalty, lakini pia mkwaju mwingine uwepo wako golini, mpigaji penalty akaupaisha.
Kila kipa huwa ana tekniki yake kwenye penalty, lakini mimi kama mimi jana nilimwangalia mpigaji, nilimwangalia wakati anaweka mpira, nikamwangalia. Nikamwangalia motion zake zilivyo, movement zake zilivyo, nikachanganya akili zangu na za kocha, nikajua huyu acha nifanye hivi. Natumai nikafanya hicho kilichowezekana na nilifanikiwa.
Kuna penalty ambayo jana pengine ilikusumbua?
Hakuna penalty iliyonisumbua, ila tu mahesabu yalienda tofauti. Mahesabu niliyopiga mimi na alokuwa nayo yule mchezaji yalienda tofauti. Hatimaye yeye alifanikiwa na mimi nilifeli.
Maisha mpira leo anaweza kawa mazuri, kesho anaweza kawa mabaya. Mwanzo umesema mara baada ya kutoka kwenye mikwaju ya penalty Morocco, ulikutana na maneno mengi kama ambavyo umetoka kuzungumza. Kuanzia jana sasa mpaka kuja hapa, maneno bado yapo au kuna maneno mengine ambayo yamebadilika?
Yamebadilika kiasi fulani, lakini pia kwa kiasi fulani bado yapo. Lakini mimi huwa hayanipi taabu sababu watu wananiona mimi mdogo, lakini na imani kwa watu niliokaa nao na nilokuwa nao mpaka sasa hivi, kwa sasa hivi nadhani nimeshakuwa kiakili kinini. Kwa hiyo sababu huwa napata ushauri mwingi, maneno mengi, mafunzo mengi na ya kutosha na elimu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini maneno mengi yani yakiwa mabaya, yakiwa mazuri, yani kwangu yote mimi nachukulia kwamba ni mazuri, kwa sababu ndo nazidi kujifunza humo kwenye maneno yao na naweza kusonga mbele.
Kwenye hatua ile mikwaju ya penalty, kabla ya kuanza ulionekana unaongea na Beno Kakolanya, goalkeeper wa zamani wa Simba, mpaka mkaenda kwenye mikwaju ya penalty. Hem, tuambie pale mlikuwa mnazungumza nini? Moja. Lakini pia wakati mikwaju ya penalty inachezwa, kuna nyakati mlikuwa mnaona kama mna communicate, mnazungumza, lakini pia mara baada ya mikwaju ya penalty kuisha, mlionekana Moses Phiri alikuja alikukumbatia mara dakika chache, lakini pia ukamtoka Moses ukaenda kukumbatiana na Beno mkazungumza tena. Hizo sehemu zote tatu.
Beno ni rafiki yangu, Beno ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Yaani tunashauriana vitu vingi sana. Sana sana, yani sana. Likitokea lolote la kutokea kama mimi au yeye, basi lazima mmoja atamwambia mwenzake kwa kitu chochote yani. Kwa hiyo jana tulikuwa tunapiga tu stories zetu za kawaida. Hakukuwa na kitu chochote labda hivi na hivi, lakini tulikuwa tunapiga tu stories za kawaida. Marafiki wanapokutana nini stories zinavyokuwa, basi na sisi tulikuwa tunapiga story tu hizo hizo.
Na hata mechi ilipoisha pale, wewe timu yako imefanya vizuri na ukicheza mkwaju wa penalty, yeye akiwa hajacheza mkwaju wowote wa penalty kati ya ile minne, mlizungumza hivyo hivyo?
Tuliendelea tu kuzungumza hivyo hivyo. Tuliendelea tu kuzungumza hivyo hivyo. Sababu mpira unapoisha basi kila mtu ana neno la kwake, maisha yanaendelea. Hakukuwa na kitu kingine chochote cha ziada.
Okay, sasa kuna pressure kiasi gani kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza Simba kwenye michezo migumu kama ule wa jana?
Pressure kwa watu baadhi pressure ipo sana, lakini kwangu mimi naona hakuna pressure sababu kinachotakiwa pale ni kufanya vizuri tu. Kufanya vizuri na kumwomba Mungu, kumtanguliza Mungu, sababu ndio anapanga kila kitu. Kikitokea cha kutokea unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukifanya vizuri unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukifanya vibaya unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu mimi hakuna pressure, zaidi tu huwa nawaza nifanye vizuri ili niweze kupata nafasi.
Sawa. Mchezo wa jana umemalizika, akili za mashabiki, akili za wachezaji, akili za viongozi, akili za wanaotupenda, akili na wale ambao wanatufuatilia, wanachama na wengineo wote, ni mchezo wa fainali. Na mchezo wa fainali mchezo dhidi ya Yanga ambao utapigwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapo. Hebu tuambie maandalizi kiujumla kwenu wachezaji mara baada ya kutoka kwenye mchezo wa jana yakoje?
Si maandalizi yako vizuri kwa sababu tumeshajiandaa kitambo, tumeshajiandaa kwenye prison, yani kwenye pre-season kucheza kwa yani kucheza kila aina ya mechi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kukutana na aina mpinzani yoyote yule atakayekuja mbele yetu, tumejiandaa kufanya vizuri. Kwa hiyo hata mechi hiyo pia tupo vizuri na tupo tayari kupambana nayo.
Sawa. Msimu uliopita umeanza kucheza mechi dhidi ya Ihefu, alafu mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo dhidi ya Yanga. Hebu tupe experience walau kidogo na kuelekea kwenye huu mchezo. Tayari umeshaanza kuzoea kwa sababu msimu uliopita umecheza, unaenda kwenye huu mchezo, inaweza kaa ni part ya mchezo kama ilivyokuwa msimu uliopita, au licha ya msimu uliopita kucheza, lakini bado kuna pressure kubwa kama dabi ile bado ipo katika moyo wako.
Unajua hizi mechi mtu kama ukiwa hujaingia uwanjani kucheza pressure inakuwaga kubwa, lakini yeye anasema kwa ninavyodhani mimi ile ni mechi tu kama mechi nyingine, haina tofauti yoyote labda na kama mechi tuliyocheza jana, na pia za mechi ile yani inaweza ikawa rahisi zaidi kuliko hata mechi ya jana. Kwa hiyo mimi najiandaa kwenda kucheza mechi.
Sawa, ambie kitu mashabiki wa Simba kabla tujamaliza interview yetu.
Mashabiki wa Simba wasiache kutusupport na kutuombea dua, sababu tunakutana na mambo mengi sana, mpira na mambo mengi sana, na sisi tutajituma kuitumikia timu yetu kadri itakavyowezekana tuweze kuwa mabingwa msimu huu.
Asante. Huyo ni goalkeeper Ally Salim. Amezungumza kuanzia pale ambapo alicheza mara ya mwisho mikwaju ya penalty kule Morocco, lakini ambacho amekifanya hapo katikati mpaka kwenye mchezo wa jana, na akifanikiwa kucheza penalty moja na penalty moja ikipaa. Lakini pia amezungumza vitu vingine vizuri, maandalizi ya timu, morali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Yanga na matarajio ya kufanya vizuri na kuhakikisha timu yetu inachukua taji.